Muombee Mheshimiwa Rais pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dakika 3 inshallah. Akitoka hapo, hiyo kwa niaba ya watu wa tablighi wote wa nchi nzima ya Tanzania, anakuja Sheikh Mazinge, dua yako kwa niaba ya wahadhiri wote wa nchi nzima ya Tanzania, dakika 3. Narudia tena, si mawaidha, dua. Tafadhali.
اللهم إنا عبيدك بني عبيدك بني إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك.
Ya Rabbi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba mjalie mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba ya Rabbi, tujalie sisi tunaishi katika nchi hii kuleta amani katika nchi hii.
اللهم احفظ رئيس الجمهورية التنزانية المتحدة الدكتورة Samia Suluhu Hassan من جميع الشرور وكفاية جميع الأمور. Kwa hakika unajua jitihada zake na nia yake njema kwa Watanzania. Ya Rabbi, tunamweka katika ulinzi wako, katika mtazamo wa jicho lako la rahma. Endelea kumuhifadhi na kumlinda kutokana na kila uadui anaoufikiria na asiyoufikiria.
Ya Rahman Rahim, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور غفار قهار وهاب رزاق الفتاح العليم. Umpe hisnul hasini min jamii albalaya. Mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kinga mbele yake, nyuma yake, kuliani, kushotoni, juu na chini, na yule anamfukulia shimo, shimo hilo aingie mwenyewe. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni muweza.
Allahumma rabbi ya kafi albalaa ikfiha albalaa qabla nuzulihi min as-sama. Allahumma ya kafi albalaa ikfiha albalaa qabla nuzulihi min as-sama. Ya kafi albalaa ikfiha albalaa qabla nuzulihi min as-sama.
Na dua za mtume wako kwako kama ulivyomkubalia yeye, tunaomba utukubalie nasi dua zetu tunazomwombea mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa umpe afya njema, umpe umri wenye baraka, lakini pia umshike mkono katika kila lile ambalo yeye anakusudia kulipata, na kadhalika katika uongozi wake ambao unalenga kuleta maendeleo na maslahi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kuwa naye mama huyu ili afike katika malengo anayoyakusudia, ili sisi raia wake tuweze kupata nafuu zote ambazo anazokusudia kwetu, na pia analo lake la kipindi chake kinachokuja.